Na uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara hii leo majira ya saa 6 mchana hivi mvua ikaanza kunyesha, na mpaka sasa mvua ikiwa inaendelea kunyesha hapa, lakini mandhari nzuri kabisa ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine ikiwa inaonekana kile ambacho kinaonekana.
Kutoka hivi sasa. Karibu sana na tukutakie utazamaji mwema.
Mashabiki sio wengi sana hii leo, pengine ni kwa sababu ya mvua ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha katika jiji la Mbeya. Wamepewa dhamana ya kwenda kuanza katika mchezo wa leo. Filimbi ya mwamuzi inapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza safari ama tunazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Popote pale ulipo, ni kusihi tu mtazamaji, karibu sana na jongelea kwa shauku kwenye matangazo haya ya papo, ama tunaweza tukasema matangazo mubashara kabisa.
Mchezo tayari umekwishaanza. Mashujaa
Saif Abdullah Rashid Karihe anamtikisa, ametikisika. Beno na Mali anaiacha kwa Marco Gerard Mhilu, jaza mpira mzuri ndani kule, sasa nafasi, cheza na utosi. Mwamuzi anasema kuna madhambi. Beno Khalfan Ngassa anawaambia mafande wa Mashujaa, mguu pande mguu sawa, kwa mwendo wa haraka mbele, tembea. Wanakwenda kushangilia shangilia yao ile ya kukera kweli kweli. Miongoni mwa mabao mazuri ambayo ametafutwa, Beno Khalfan Ngassa anausukumiza mpira ule moja kwa moja kwenye kamba, unajaa wavuni.
dakika ya 3 ya mchezo, mchezaji
Tanzania Prisons wanatangulia mbele ya Mashujaa. Ni bao la mipango, bao la kutengenezwa. Mpira ule ulikwenda kutoa. Tazama namna ambavyo Ngassa alivyotokea, alipotoka akafyatuka kombora lile, akautandika mpira ule kule njiwa ambapo anatagia mayai yake. Karie Saif Abdullah Rashid, mwamuzi anamwambia nyanyuka, kuna madhambi hapo na mpira uchezwe. Taratibu anajipanga tena Lambert Charles Sabianka, lakini kuna mchezaji yuko chini akiwa anaugulia maumivu. Mwamuzi wa kati ameiona na amepuliza kipenga. Saif Abdullah Rashid Karihe, hapo ndipo ambapo alipokwenda kufanyiwa madhambi. Alikutana na mchezaji mwandamizi wa Tanzania Prisons misimu zaidi ya 6, Abdul Karim Francis Segeja, one touch maridadi mno. Ngassa namna gani? Beno Ngassa. Ah! Ngoja tuone kwenye engo hii. Beno Ngassa alikuwa ni onside, ikapigwa pasi hasanati ile, lakini mwamuzi akanyosha bendera ile. Haya, chanja ndani kule sasa, anakataliwa vyema kweli kweli, bado anakuja Hassan Ali Cheda. Cheda ipaka mafuta ile, Musa George Mbisa imekwenda juu, ni kona. Na nimekumbuka pia niliwahi kuzungumza na mchambuzi mkongwe pale visiwani Zanzibar, Saidi Kofi, alikuwa ni askari wa mafunzo. Na iko ndani kule sasa, kazi nzuri, bado anapambana tena, anakwenda chini. Mwamuzi anasemaje? Amefunika. Mwamuzi ameweka maguu 12 ya mtu mzima. Ah! Anamwambia weka pale kwenye doti nyeupe.
dakika ya 30 ya mchezo, Mashujaa wanapata penalti.
Ngoja tuone kwenye engo hii. Lianga huyu hapa.
Huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Ni very tight. Ngoja tuone kwenye engo hii. Mwamuzi Nasra Mwinchui anasema ni penalty. Vedastus Mwihambi anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Saif Karihe
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 12
amekwamisha mpira ule kwenye kamba. Saif Abdullah Rashid Karihe
Seif Karie ameiandikia Mashujaa bao kwa mkwaju wa penalti.
akiwaambia mafande wa jeshi la Tanzania Prisons, mwache ale mchele kuku, maana yeye ataliwa na wali.
Tanzania Prisons 1, Mashujaa 1.
Amelevel scoreboard, ngoma 1-1, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Tanzania Prisons 1. Mwamuzi ameamuru kwamba ni maguu 12 ya mtu mzima, naye Saif Abdullah Rashid Karihe anaukwamisha mpira ule ndani ya kimia, akitaka kumnyanyua Banko Bares kwa maana ya Abdullah Muhammad Bares. Gerard Mhilu imenyunyizwa ndani kule, Ngushi anachelewa, mlinda mlango Olianga namna gani anakaa vyema Vedastus Mwihambi.
Na anakwenda kucheza mpira ule kuondosha, lakini amekaa chini mlinda mlango Vedasto Steven Mwihambi hapa amecheza heko kweli kweli. George Mbisa walichanganya wenyewe wakachelewa. Lianga mjanja kweli kweli akaugusa mpira ule, lakini Vedasto Steven Mwihambi akaenda kucheza mpira ule na kuondosha kwenye eneo la hatari. Musa George Mbisa hali yake mahamumu, ameshindwa kuendelea na mchezo na itamlazimu golikipa wa akiba.
Nafasi yake inachukuliwa na Sebusebu Samson, jezi namba 31.
Inachezwa kwa Crispin Ngushi, anamimina mpira wa Majalo unakataliwa. Cheda Hassan Cheda nyunyiza mpira mzuri, Cheda namna gani, bado Karihe anacheza maridadi tena, mlinda mlango, kona. Hey, alichofanya Sebu Samson, ukisikia mtu ananusuru mazonge na mauzauza yale, ndio hii. Alipaka mafuta ile akaucheza tena naye fundi na huyu Abdul Malik Zakaria Agrey. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya.
Dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya matani wa jeshi la magereza Tanzania Prisons dhidi ya Mashujaa zinakamilika katika uwanja wa Sokoine ya Crispin Ngushi Mugabe.
Mechi baina ya wenyeji Tanzania Prisons dhidi ya Mashujaa kutokea Lake Tanganyika Kigoma. Yote kwa yote tuseme ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na firimbi ya mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui inapulizwa, ishara ya kwamba tunazianza safari ama tunaianza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili.
Kipindi cha pili tayari kimekwishaanza. Tanzania Prisons 1, Mashujaa 1. Tunakutakia utazamaji mwema.
Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Ezekia Edson Mwashilindi anacheza maridadi mno, mlinda mlango. Kona. Shuti la Ezekia Edson Mwashilindi lilikwenda likamlenga Patrick Muntari Evans, akaona isiwe tabu ya moto hii, anaipaka mafuta inakwenda nje meza kona. Na kadi ya njano imetoka kwa bwana mdogo Yusuf Dunia. Majina ya Yusuf kule Unguja mara nyingi wanaita Bayu. Na kadi ya njano inakwenda kwa Abdul Karim Francis. Yuko chini mchezaji mmoja kwa upande wa Mashujaa akiwa anaugulia maumivu. Ngoja tuone kwenye engo hii. Yusuf Dunia Luenge, konga lile lilikwenda usoni.
Mchezaji jezi namba 35 Abdulkarim Segeja Bani, jezi namba 13.
Ingelikuwa nafasi ya kuona mbali kama yaonavyo macho, basi dunia isingelikuwa sehemu salama ya kuishi. Eze nyuma ya mpira wa kona, cheza kona nzuri ndani kule. Wanasema hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuongeza chochote. Meshack Abraham Mwamita kumbe alikuwa nje na goli lake bwana,
Mchezaji jezi namba 18 Meshack Mwamita anaipatia Tanzania Prisons bao la pili.
alikuwa nje na anausoma mchezo, hakuwa mjinga. Maana Waswahili wanasema ujinga si mzigo.
Tanzania Prisons 2, Mashujaa FC 1.
Ungelikuwa ujinga ni mzigo, tungeliwajua wajinga wote duniani. Meshack Abraham Mwamita anapiga chuma ya pili, anaandika bao la pili kwa Tanzania Prisons. Tazama alichofanya, alikwenda wangu wangu, ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Hapo ukikutana na Majidi Mswahili utasikia, lakini sivyo bahati. Tanzania Prisons wabatiza mpira ule sasa, lakini tayari kipenga cha mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui aliyesafiri kutoka Tanga mpaka nyanda za juu kusini mwa Tanzania
Mchezo wa ligi kuu kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Mashujaa unakamilika katika uwanja wa Sokoine.
jijini Mbeya anazimaliza dakika 90 za mchezo leo. Lambert Charles Bianca amefika pale.
Ni Nasoro Mwinchui kutoka jijini Tanga, aliyekaimiwa na Omar Juma kutoka Dodoma, Abdalla.
Tanzania Prisons 2 Mashujaa 1. Mimi ni Hassan Ahmed.